People must be careful in politics. People must be very careful in politics. Usibebeshwe mzigo ambayo sio wako. Umeelewa hiyo? Usibebeshwe makosa ambayo sio wako. President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua, ndio hiyo tu. So yeye asibebeshe nyinyi mzigo ambayo sio yenu. Niwaulize, nataka niwaulize kwa sababu mimi ni mtu wa kusema ukweli. Niwaulize, wakati Riggy G alikuwa ofisi, alifanyia nyinyi nini? Tuseme ukweli. Wakati miaka 2, because he was there for 2 years. I want you to list for me what he did kwa jamii ambayo anaisemea kila siku. So let me warn you, be careful so that you do not get isolated from the rest of the Kenyan populations. Umeelewa hiyo? Anawachocha, na kuwachocha kwake ni kuwatoa nyinyi na makundi ya Wakenya wengine. Mubaki peke yenu. Hasara, ask me, ask me. I come from a community that has never formed government in this country. We have never produced a president. We have never, even though I know, karibuni sana, wataita President Hassan Ali Joho. Wakati utafika tu. Itafika. I want to tell you, if you do not get organized, and those that have been blessed by the leadership of this country to lead the country, if you're not careful, mujitoe, it will take you a long time to come back to mainstream. Mpaka mukirudi hivi, itachukua muda mrefu sana. So sitaki mudanganywe, muchochwe. Unajua kuchocha ni rahisi, wewe unajua hivyo? Kuchocha. Kuchocha ni rahisi sana. Kuchocha ni nini? Ni kama hii mambo ya kodi. Unaambiwa sijui housing, si unaambiwa kodi, unaambiwa mambo ya mkopo, mambo ya securitization. Si mnasikia wanasema hayo? Mimi nataka niwaulize, katika taifa hili la Kenya, hii kodi tumeanza kulipa leo? Hii taxes tumeanza kulipa leo? Si tumelipa taxes kuanzia 1963 na kabla ya hapo, sivyo? Hizo taxes tulikuwa tukiona zikifanya kazi. Sasa hii si tunaona manyumba yanajengwa, si masoko yanajengwa, stadium zinajengwa, mabarabara yanajengwa. Hata vijana for the first time in our country walipawa pesa za kuanza biashara na rais katika taifa lote. Ama mkuona hiyo? Mliona nyota? Na mimi nimemsikia rais akisema kwamba hiyo ilikuwa kionjo. Hiyo ilikuwa nini? Anapanga ingine kubwa, bigger and greater. Have you ever seen any president that went anywhere in our republic here akapea kijana pesa ya kufanya biashara tena na akamfunza namna ya kufanya biashara, alafu wewe unaambiwa huyo ndio mbaya kwa sababu wewe kibinafsi uliharibikiwa ama ulijiharibu? Mimi nikiwa deputy president siwezi wachia hiyo kazi. How do I lose a job such as deputy president? Sio paka wewe unafaa kwanza, anybody who follows Riggy G ende ujiulize hiyo maswali. You mean you are given deputy president na inakutoka? How? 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 Ikiwa deputy governor wa Susan Kihika hapa ameshikilia vizuri sana, mpaka Susan anasema huyu deputy wangu ni mtu mzuri. How are you given a deputy president job na ikutoke? Kivipi? Kivipi? Kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kugawanya Wakenya. Mimi unajua, Susan, I've never told you this. Siku moja nilipokuwa waziri, nilikuwa mara ya kwanza kwanza, na unajua mimi niko na style yangu mimi. Mimi naishi kivyangu. Mimi ni mtu mara navaa kofia, mara navaa viatu havieleweki. Ni mimi, si ndio? So one day I walked in some place, Riggy G akaniambia, wewe unavaa kofia, wewe ni waziri hufai kuvaa kofia. Nikamwangalia huyu, nikasema wewe nitakuwasha. Nitakuwasha. Lakini bahati yake pale bosi yangu alikuwa, the president was seated right at the corner there. Nikamhurumia tu, nikasema wewe siku yako itafika. Na mimi asinikujia mara nyingine nyingine ananitaja taja. Mimi si mtu wa kawaida. Mimi ukikuja nakuja, ukirusha narusha, ukileta mbaya mbaya, ukileta noma noma. Ama namna gani? Ukija Ukija, ukirusha, ukirusha, kama ni mbaya, kama ni noma, kwani iko nini bana?